Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nataka nikufundishe siri ambazo ulikuwa haujui, na hii siri ni ya ufufuo kwenye maisha yako. Nikiwa na maana gani? Kwamba ni namna gani tunafufuka katika Kristo na tunao uwezo wa kuwa na ujasiri katika Kristo, lakini pia na kutembea katika mamlaka yake. Watu wengi, mateso tunayoyapata, changamoto tunazozipata, vikwazo tunavyovipata, maumivu tunayoyapata ni kwa sababu hatujui Yesu Kristo kifo chake kina thamani kiasi gani, kilikuja kufanya nini. Na Adamu aliposhindwa na dhambi, mwana wa Adamu yeye akaja kutukomboa, amefanya nini na sisi tuna mamlaka gani ndani yake? Ndio maana ukifuatia maandiko vizuri, anasema tukikaa ndani yake na yeye ndani yetu tunapata uzima wa milele. Sasa nataka nikufundishe, ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20 mpaka huu wa 27, nataka nikuoneshe kitu hapa. Anakuambia hivi kwamba lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Unaona, limbuko lao waliolala. Kwa hiyo kumbe ufufuo wa Yesu Kristo ni limbuko la waliolala, ina maana waliokufa. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kwa sababu shetani kwa kumdanganya Adam tukapata mauti. Kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Siku ya kiama hukumu ililetwa na mtu. Kwa hiyo 22 anakuambiaje? Kwa kuwa kama katika Adam wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Kwa hiyo kumbe ujio wa Adam kwenye maisha yetu, baada ya kutenda dhambi tukalaaniwa, tukawa tayari kufa. Lakini katika Kristo tunahuishwa, tunarejeshwa upya, tunakuwa viumbe vipya, tunaanza kuishi yale yale maisha ambayo yanampendeza Mungu ya ushindi hata kabla ya Adam. Lakini 23 anakuambia, lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Kwa wewe kwenye maisha yako limbuko ni nani? Ukimjua Yesu, ukatembea na Yesu, ukatembea katika mwili wake Yesu Kristo, ina maana kuna possibility kubwa ya kutokufa, utahuishwa. Lakini anakuambia baadaye walio wake Kristo atakapokuja, ina maana wale watahuishwa. Mstari wa 24 anakuambiaje? Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu zote. Lakini mstari wa 25 anakuambia, maana sharti amiliki yeye ambaye ni Yesu Kristo, hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kwa mauti itabatilishwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, haya magonjwa ulionayo, changamoto ulizonazo, mwana wa Adamu amekuja kubatilisha mauti yote kwenye maisha yako. Mateso unayopitia, nataka nikwambie dakika hii yanaondoka. Changamoto ulizonazo dakika hii zinaondoka. Majanga ulionayo dakika hii yanaondoka. Vifungo ulivyonavyo dakika hii vinaondoka. Giza linaondoka katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Lakini mstari wa 27 na mwisho anakuambia, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, kwa sababu vyote alivitiisha chini ya miguu yake. Nataka mimi nikwambie leo, kila chochote kibaya kisichofaa amekitiisha. Kumbuka, katika Adam tulikufa, lakini katika Kristo tumefufuka. Leo anza kujua nguvu yako katika Kristo. Yaani ufufuo wa Yesu si maigizo. Ufufuo wa Yesu si hadithi. Ufufuo wa Yesu ulikuja kubadilisha maisha yako. Dada yangu, rafiki yangu, una changamoto gani dakika hii? Una kansa? Una ukimwi? Una malaria? Una kifua kikuu? Una nini kinakutesa dakika hii? Anza kusema kwamba katika Kristo dakika hii nimehuishwa. Katika Kristo nimeabatilisha mauti. Katika Kristo leo nimekuwa kiumbe kipya. Katika Kristo mauti nimeyashinda dakika hii katika jina la Yesu. Na mimi natamka kwa jina la Yesu juu ya maisha yako unayenisikiliza dakika hii, kila mauti, kila dhambi, kila giza, kila magonjwa, kila mateso, kila maumivu, kila madeni, kila chochote kisichofaa Kimebatilishwa katika upendo wa Mungu Baba, katika nguvu za Roho Mtakatifu na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, wewe amini kwamba hilo neno sasa limekufungua, limekuokoa. Wewe amini tu. Unajua Yesu ni upendo, anakupenda. Mungu wetu anakupenda. Roho Mtakatifu anahitaji uwe na afya, na kuanzia leo nguvu za Mungu zitatembea na wewe, malaika wa Bwana watatembea na wewe. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ataishi na wewe na atakuangazia na kukufundisha na kukukomboa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, baraka za Mungu ziwe juu yako, kibali cha kimungu kiwe juu yako. Mungu akufanyie mambo makubwa. Mungu akubariki na kukufungua. Mungu akustawishe na kukurehemu. Mungu akupe kibali cha hali ya juu, akupandishe juu usiwe chini, akufanye kichwa usiwe mkia, akufanye ubarikiwe uingiapo na utokapo, akubariki mjini na kijijini, kama anavyosema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, usiache kutuma maombi 12, lakini pia mtu wa Mungu, ninachokuomba usiache kutufuatilia, kuzidi kulike, kushare, kucomment ili uzidi kujifunza siri zote za ufalme wa mbinguni, uzidi kupona, kukombolewa, kubarikiwa na kuwa mtu mkuu na nyota hapa duniani, lakini kisha ufanikiwe hapa duniani na uione mbingu kirahisi sana. Lakini pia mtu wa Mungu, tuna vitabu vya kiroho vya ndoto. Watu wengi wamebadilishwa maisha yao, wamehuishwa na wamemjua Mungu zaidi, na Mungu sasa anawatendea miujiza, ishara na maajabu kupitia vitabu ninavyoviandika, lakini pia na ushauri ninaotoa, na mahusiano ya watu yamepona, utajiri na mafanikio ya watu wamepata. Usiache kunitafuta ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani. Kumbuka, mimi si mponyaji, wala mimi si mbarikaji, wala mimi sifanyi chochote, ila Roho Mtakatifu Yesu wetu ndo jibu la maisha yako yote. Nakupenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu wa mbinguni anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much in Jesus mighty name. Amen. Shalom.